Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Alright, siku nyingine tena hii hapa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, Alhamisi tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2020. Karibu nikusogezee vichwa vya habari vya magazeti yetu pendwa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama ada, kama kawaida, asubuhi na mapema na kuna kusogezea magazeti haya hapa mpenzi mtazamaji, na tunaanza na magazeti ya michezo. Gazeti la michezo ndo linakuwa liko juu hapa, linakuwa la kwanza kabisa, ndo tunaanza nalo, ni gazeti la Mwanaspoti. Mpenzi mtazamaji, Mwanaspoti anatuambia nini? Tunajua michezo tarehe 1 inaanza pale, basi sasa hivi mambo ni moto kabisa katika habari za michezo. Anatuambia usajili huu ni lazima uvunje benki. Anakuambia Msola aonyesha majina 20 mapya. Anakuambia huko Simba kama Ulaya vile. Anakuambia Pogba, Bruno waanza mambo, wachezaji wapewa masharti magumu. Haya, katika ukurasa wa nyuma nakwambia dili la Ighalo huko Man United bado utata mtupu, mashine viwembe Ulaya. Anakwambia kiatu cha dhahabu Ulaya ni balaa tupu. Mpenzi mtazamaji, habari za michezo hizo na burudani ambazo zilikuwa zimeletwa na gazeti lako hili hapa pendwa kabisa la Mwanaspoti. Twende katika magazeti ya Hard News na tunakutana na gazeti hili hapa la Mtanzania. Wanakuambia vyuo vikuu vyapewa mwongozo mpya. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo habari. Wanakuambia TCU yataka ratiba za masomo zimalizwe kabla ya wiki ya mwisho ya Oktoba. Wanakuambia kamati ya bunge yaanika madudu serikali za mitaa. Madaktari wazungumzia wenzao waliougua corona. Ukurasa wa 3 inapatikana hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia CR azidi kulianika tumbo lake. Anakuambia tenga Dr. Msola wa Kongwe kibao wa mwaga Mwalusako. Wanakuambia ligi kuu Zanzibar kurudi Juni 5. Zanzibar nenyewe wameweza kurudisha mambo ya michezo tena. Gazeti la Mwanaspoti hili hapa wanakuambia upinzani ulivyotikisa bunge, baraza la kwanza mfumo wa vyama vingi, kamati ya fichua kasoro mgao wa fedha za halmashauri, TRA ya wakatalia wabunge msamaha kodi ya magari. Anakuambia miaka 20 ya furaha uchungu ya gazeti la Mwananchi. Anakuambia TAKUKURU yaichunguza Chadema kuhusu michango ya wabunge. Ukurasa wa nyuma anakuambia Mwalusako aagwa Dar es Salaam, viongozi wa soka wa mlilia. Anakuambia pa madaktari watoa mwongozo klabu ligi kuu bara za funguka. Gazeti la Habari Leo wanakuambia kaya milioni 1.4 kufikiwa na TASAFU, vyama vya saini maadili ya uchaguzi mkuu, madaktari korona imepungua nchini. Anakuambia wasisitiza tahadhari kuendelea kuchukuliwa, bunge la shauriwa kumtunuku tuzo JPM. Hapa nakwambia vyuo pamoja na kidato cha sita Zanzibar nao kurejea Jumatatu. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia ligi kuu Zanzibar kurejea Juni 5. Shusho aelezea kibao cha litapita tu. Simba waanza kambi, vyama vyatakiwa kuwasilisha programu BMT. Nipashe wao nakwambia mchungaji adaiwa kumpa ujauzito mwanafunzi mapenzini na mama. Anakwambia madaktari washangaa maajabu ya vyungu kupunguza korona nyungu yo. Sababu ya Idris kupewa dhamana iko hapo katika ukurasa wa pili. Vigogo Chadema kuhojiwa TAKUKURU. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia mbivu na mbichi za Mwamnyeto. Anakwambia Kagere kupewa dozi maalum, lengo ni kuvunja rekodi ya kupachika mabao inayoshikiliwa na Machinga ligi kuu. Mwalusako agwa kuzikwa leo Kyela huko Mbeya. Gazeti la Majira wanakuambia mahakama ya mtuhumu Idris kutumia laini sio ya kwake, watumishi TRA kuzibaini kwa kizimbani kwa kutuhuma za rushwa, anaswa mpakani akidaiwa kukutwa na dawa za kulevya, viwango ushuru wa samaki Ukerewe vyashushwa. Wanakuambia tuhuma nzito za wabunge Chadema za zua marumbano, ni wa viti maalum waliotangaza kuhamia NCCR Mageuzi, sababu zilizowanyima umaarufu za tajwa, yajibu kuhusu unyanyasaji. Sadiki yapendekeza kuondolewa vikwazo biashara mipakani. TAKUKURU yaanza kuichunguza Chadema. Ufaransa yaipatia serikali mkopo nafuu wa euro milioni 70.
Ukurasa nyuma gazeti la Majira wanakuambia mkataba Yanga La Liga kusainiwa Mei 30. BMT watoa agizo kwa vyama vya michezo. Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia RC mhandisi Ndiliko waonya wakulima wa ufuta. Laini ya simu yampeleka Idris Sultani kizimbani. Simba Azam FC mjini zimewaka. Anakuambia polepole amelewa ugimbi wa madaraka. Pia anakuambia taharuki Chadema, vigogo wake waanza kuhojiwa TAKUKURU, Mbowe asubiriwa. Anakuambia NNB wanakuambia wazindua tuhuma rafiki vikundi vya akiba mkopo. Shahidi afichua makubwa kesi ya Sham na mumewe. Anakuambia mwanafunzi aliyekatwa mguu aomba msaada. Hatari wananchi kutupa barakoa. Anakuambia wakati vyeti vya raia mbaroni, wakataji nyeti za raia wametiwa mbaroni. Katika ukurasa wa nyuma Tanzania Daima wanakuambia kocha anakuambia Dortmund hakuna wa kuzuia ubingwa. Bayern, Simba, Yanga injini zimewaka. Mwakinyo akiingiza vitani Simba na Yanga. Mwamnyeto azingiza vitani Simba na Yanga. Wanakuambia hatimaye Idris Sultani apandishwa kizimbani. Twende katika gazeti hili hapa la Jamvi la Habari, wanakuambia Morogoro maji bwelele. Wanakuambia serikali yapata mkopo nafuu wa bilioni 175 kutoka AFD utagharamia mradi wa maji itakayosimamiwa na Moruwasa. Anakuambia ni mwendelezo wa miradi inayoendelea kutelekezwa na serikali ya Rais JPM. Hapa anakuambia hapa kwamba Chadema mikononi mwa TAKUKURU ni kuhusu tuhuma za matumizi mabaya ya fedha za chama. Mbowe aingia mitini, Dr. Mashinji Mrema Kulembea wahojiwa. Tasafu mbioni kuanza kugawa ruzuku. Sadiki wajadili athari za korona kiuchumi na kijamii. NNB na Salfu zazindua utoaji wa huduma za kidigitali kwa vikundi. Ukurasa wa nyuma wanakuambia Mohamed Machinga rekodi yake bado ya tesa. Anakuambia Lon kupinga mahakamani kumalizwa kwa ligi. Anakuambia wachezaji Coastal Union watakiwa kizimbani haraka. Watakiwa kambini, sio kizimbani, kumradhi, watakiwa kambini haraka iwezekanavyo. Simba waanza mazoezi Mo Arena. Hapo anakuambia vita ya Simba na Yanga kwa wachezaji wakala ya eleza. Hayo ndio magazeti mpenzi mtazamaji ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii siku ya Alhamisi tarehe 28 mwezi huu wa 5 mwaka 2020. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuwa na mimi, tukutane kesho kama kawaida.